Serikali za kaunti tuangalie haki za watoto wa Kiafrika.
Anajulikana kwa jina la utani Blessed Charles, akiongoza umati wa watu katika hafla ya kuadhimisha siku ya mtoto wa Kiafrika huko Dabaso katika kaunti ya Kilifi.
Tohara kwa wasichana,
Ni kibao chake kinachoitwa Afrika ni Moja kilichotungwa na Alvin Kiradi, producer wa Fine Tune Records iliyoko mjini Malindi.
tuendelee mbele.
Blessed Charles alibatizwa kama Charles Baya na amekuwa mstari wa mbele katika kuelimisha jamii kuhusu haki za watoto wa Kiafrika.
Natumai leo sauti umeikaranga sio?
Sana.
Charles ananiarifu kuwa aliingizwa katika ulingo wa sanaa kutokana na mori anayokuwa nayo pale anapoona watoto wakidhulumiwa. Anasema jamii inawanyanyasa watoto kwa kile kinachodaiwa kuwa ni mila na desturi za Kiafrika, ikiwemo ndoa za mapema kwa watoto wa kike.
Viboko, mie viboko, tusitumie viboko. Ama African child, soma mani Afrika imenisaidia maskini kukatisha. Na a girl mwenye tulikuwa tunasoma naye, lakini hakujua maana ile mradi na maybe background yake haikuwa nzuri sana, so akadecide kuolewa na wazazi wake hawakuchukua hatua yoyote. Mpaka saa hii bado mtoto yuko huko na hajafanyiwa jambo lolote wala hatua yoyote haijachukuliwa.
Kuna njia nyingi za kupitisha ujumbe. Njia yake Blessed Charles ni kibao baada ya kibao, iwe ni kuimba au kutema mistari au ukipenda rap.
Sijui mnasikia wenye dhambi, najua mtomia tenda dhambi. Yesu anakuja nyinyi la Johnny mokoke msipotaka. Sijui mnasikia wenye dhambi, najua mtomia tenda dhambi. Yesu anakuja nyinyi la Johnny mokoke msipotaka.
Mtayarishi wake Alvin Kiradi anasema alivutiwa kufanya kazi kwa watoto kama Blessed ili kuwasaidia kukuza vipaji vyao huku akipitisha ujumbe wa manufaa kwa jamii.
Ninafanya kazi na watoto most of the time. Kwanza pale kazini, ukiangalia community kuna uimbaji wa watoto wengi sana. Lakini the bad thing is that they don't have any support. Watoto kama wana talanta lakini hawana mtu wa kuwasaidia. Kwa hivyo nimechukua nafasi hiyo kwa hiyo position ambayo niko nayo kule kazini na pia hapa kwa studio. Nime devote my resources to helping children who don't have help so that they can be noticed in the society, in the likes of Blessed Charles.
Katika nyimbo zake, Charles husaidiwa na Faith Mapenzi ambaye ni wa umri mdogo tu kama yeye.
Ni wajibu wenu kumwangalia mtoto, haki za watoto ziheshimiwe. Wazee kwa vijana, wamama kwa watoto.
Ustadi wake Baya humwezesha kuongoza warsha au maadhimisho kama ile ya siku ya mtoto wa Kiafrika tulikokutana naye. Alikuwa amevalia njuga aina mbili. Njuga moja ni ya usanii na nyingine ya mwelekezi wa ratiba, yaani MC.
Ndoa za mapema tunazikataa, si Kenya peke yake, bali Afrika yote, Afrika Kusini, Mashariki, Kaskazini na Magharibi.
Charles anawataka vijana mitaani kujishughulisha na mambo yatakayowasaidia kimaisha na kuhakikisha wana ari na shughuli zao. Changamoto anayoipa serikali ya kitaifa na hata zile za kaunti ni kuweka mikakati kabambe ya jinsi watakavyoelimisha jamii kuhusiana na namna ya kuboresha maisha ya mtoto wa Kiafrika.
Naamini kwamba watakapokuwa na ile kupenda kuimba, basi watakuwa kama mimi, kwa sababu hauwezi ukafanya kitu kama hukipendi, lakini ukikipenda basi utakifanya vizuri.
Hata hivyo, kijana huyu anamshukuru mkufunzi wake Alvin Kiradi ambaye amemsaidia kukuza kipaji chake cha uimbaji na kuhakikisha anapitisha ujumbe wake kwa jamii kama ilivyo hamu yake.
Ni nyimbo ambazo zimefanikiwa kubadilisha tabia, fikira na mienendo ya wanajamii katika ukanda huu wa Pwani, ambapo kumeshuhudiwa visa vingi vya ndoa za mapema kwa watoto wa kike na pia vile vile utumizi wa dawa za kulevya kwa vijana. Kadzo Gunga, Pwani TV, habari za Mwambao.